Gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa ameunga mkono takwa la kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga la kutaka kuwepo na mazungumzo baina yao na serikali bila masharti, huku akiwarai wahusika kuweka kando matakwa yao ya kibinafsi na yale ya vyama vya kisiasa na badala yake kumpa kipaumbele Mkenya. Fidel Mbaraka na taarifa hiyo.
Gavana Barasa akihutubia waombolezaji katika wadi ya Shirere, eneo bunge la Lurambi, amesema kuwa wazo lao kama mrengo wa upinzani ni kuhakikisha kuwa gharama ya maisha inarudi chini na wala sio kupewa serikali ya nusu mkate. Viongozi husika wakitakiwa kuangazia shida za mwananchi wa kawaida.
Na msimamo ambao baba ametoa ni ya kwamba tuwe na mazungumzo without conditions and we must put all the cards on the table. Leo najua sasa wale ambao wamechaguliwa kwa yale mazungumzo, we have now agreed on the agenda. What we want ni gharama ya maisha kurudi chini. Baba is not interested in the handshake kwa sababu sisi kama wanaazimio tunashughulikia haswa good governance na mambo ya gharama ya maisha kurudi chini. So all those leaders ambao wanashughulika na ile mazungumzo, you must put Kenya first and foremost.
Kauli ya gavana huyo ilitiliwa mkazo na mwakilishi wa kina mama kaunti ya Kakamega BLC Muhanda, ambaye alishiriki jukwaa moja na gavana huyo baada ya kuwepo sintofahamu katika siasa zao kwa muda, na kuwataka viongozi husika kuwa macho na kuhakikisha kuwa suluhu la kudumu linapatikana.
Saa hii sisi tuna support ile maongezi yenye inaendelea. Sisi tunasema ya kwamba Achitsa na Nakhumicha wanapata tabu, ama namna gani? Sisi hatutaki nusu mkate. Sisi tunataka watu wetu. The cost of living is so high. Watu wetu wanaumia, watu wananikujia kila siku. Hata mimi mama sina chakula ya kuwapatia. Ndio tunaomba serikali tafadhali, hizi talks, tumechoka na watu kufa, tumechoka na watu wetu kuumia.
Naye naibu gavana wa Kakamega Ayub Savula ametaja mazungumzo kama suluhu ya mvutano uliopo kwa sasa, huku akikitaka chama cha ODM kuchunguza iwapo tetesi za kununua nafasi za uteuzi kwa bunge la kaunti hizo kama ni kweli na hatua kuchukuliwa dhidi ya husika. Hii ni baada ya waliosimama kuzungumza wakidai kuwa mwenda zake alinyimwa fursa hiyo licha ya kukipigania chama kwa muda kwa kukosa pesa za kununua tiketi.
Mimi nina huzuni sana na nimehuzunika sana. Mimi nilikuwa kwa chama cha DAP, nikaungana na gavana Barasa, tukadeliver hii kiti ya ugavana na mama Elsie, mjumbe alikuwa hapa Mheshimiwa Hamala. Lakini during campaigns hii sikuwa nasikia hiyo maneno, mama maskini atoe milioni 2 ndio apate nomination. Hiyo tunaipendikia Raila Amolo barua atuambie ni nani walichukua hiyo pesa, warudishie wamama maskini pesa yao.
Kutoka eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, jina langu ni Fidel Mbaraka.